إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiangalia Musa alayhi salam alipokuwa na watu wake, baada ya watu wake kuletewa chakula kutoka peponi, almanna wassalwa, hawakutosheka, wakaanza kuvuka mipaka, wakakiacha kizuri chakula cha toka peponi, almanna wassalwa, wakakiacha kizuri, chakula kizuri, wakaanza kumsumbua Musa. Wakamwambia nini Musa? Fi surati al-Baqara, watu wa Musa wakamwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, wakamwambia waqalu, wakasema lan nasbira ala ta'amin wahid, ewe Musa, sisi hatutosheki na chakula kimoja. Allah amewaletea chakula, lakini wakataka kuvuka mipaka, wakamwambia sisi hatutosheki na chakula kimoja. Kwa hivyo ewe Musa, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Fi surati al-Baqara hizi aya. Sisi hatutosheki na chakula kimoja. Kwa hivyo mwambie Mola wako Musa atutolee hizi aina za vyakula, adas wa basaliha, hizi zote ni aina za vyakula. Wakakiacha kile kizuri, wakataka kufuata akili zao. Musa akawajibu nini? Musa alayhi salam akawaambia, qal atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mumeletewa chakula kizuri, almanna wassalwa, mwataka kukiacha kizuri, mwaenda kukifuata vyakula vibovu, vyakula ambazo nyinyi mwazitaka nyinyi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala ashawaletea almanna wassalwa. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yani nyinyi akili zenu zafanya kazi, mwaenda kutafuta mwaenda kukiacha kizuri, Mwaenda kufuata vitu ambazo vibovu. Kwa nini nasema hiki kisa? Ni ulimwengu wetu wa leo. Ulimwengu wetu wa leo tunavyoishi, twakiacha kizuri twaenda kukifuata kibovu. Twakiacha jambo ambalo ni kizuri kwetu ambacho Allah ametuwekea, twaenda kufuata akili zetu mambo mabaya. Leo tuangalie vijana wetu wa Kiislamu, percentage kubwa. Angalia vile vijana wetu wa Kiislamu wanavonyoa. Tuangalie tu mfano wanavonyoa. Leo kila kijana wa Kiislamu ukimuuliza kwa nini wanyoa sampuli hii, akwambia mimi namuiga mtu fulani. Labda huyo mtu fulani ni player ama ni actor ama ni mtu fulani, na labda ukimchunguza si Muislamu. Huyu anayemfuata. Kwa nini wanyoa hivyo? Mimi nanyoa kwa sababu player fulani wanyoa hivi na mimi nampenda, naenda kunyoa kama yeye. Yeye ndo my role model. Tukamwacha yule role model wa kisawasawa, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiye anayestahiki kuigwa, tukaenda kuwaiga watu wengine. Allah asema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo chema kwenu nyinyi. Leo tukamwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu atakwambia mimi kiigizo chema kwangu ni mtu fulani, ni kafiri fulani. Leo tuangalie vijana wetu wanavyonyoa, na mababa wakawafungia macho vijana watoto wao wakawaruhusu. Na labda ukichunguza baba mwenyewe pia ule mkato aliokata utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe ukimkataza yule kijana, na labda babake mwenyewe ule mkato aliokata, we mwenyewe utasema inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu hapa ni kufa. Utapiga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo maisha tunayoishi hivi sasa. Vijana wetu wa Kiislamu tuangalie vile nguo wanavyovaa. Atakuvalia nguo imemtoa shepu ya mwili wake. Leo kuna majinzi zimekuja, itamtoa shepu ya ule mguu wake ulivyo mpaka chini. Design nyingine ikatolewa ya kuwa hiyo shepu haitosheki, ehe, tufanye vipi? Ikaanza kukatwa katwa ile jinzi katika mapaja, katika magoti, katika nini. Ni design, si ati imekatwa, ni design ya siku hizi. Na kijana atainunua ile nguo na pesa zake, na labda agharamike ainunua ile nguo. Ni design hiyo. Hatujui miaka yatakayokuja, sijui itakuwa vipi. Labda tutaletewa design, tutaambiwa sasa ni kutembea uchi ndiyo fashion. Hatujui, Allahu a'lam. Lakini inavyoelekea tutaambiwa sasa design hakuna kuvaa nguo. Ehe, design ni nini? Fashion ya siku hizi ni utembee uchi, ndiyo fashion. Na yatakuja, kwa sababu ulimwengu unavyokwenda mambo yana Uislamu polepole. Ndio maana Mtume akatabiri akasema, yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu ulianza ukiwa ni geni, Wewe ukionekana ni Muislamu unaonekana wewe huishi katika ulimwengu, ni mtu ambaye uko nyuma, umepitwa. Mtume ashatabiri asema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban, Uislamu utarudi kuwa ni geni. Ndio maana leo mtu ambaye ameshika na dini yake anaonekana huyu mtu hana maana, anadharauliwa. Ndio Mtume ashatabiri bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Ndio ulimwengu wa siku hizi tunavyoishi. Tukiingia katika hadith Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fi sahihain, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam latattabi'unna. Sikiliza hii hadithi kwa makini. Mtume asema latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibr dhira'an bidhira' hatta walau dakhalu juhra dhab latabi'tumuhu. Qulna ya rasul Allah alyahud wan nasara qala faman. Mtume asema hadith Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fi sahihain, Mtume asema latattabi'unna, hakika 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 mutawafuata. Hapa katika hili neno latattabi'unna, katika lugha ya nahwu, waliosoma nahwu, hapa kuna lam at-ta'kid, kisha kuna nun at-ta'kid ath-thaqila, yaani imetiliwa mkazo latattabi'unna, hakika hakika mutafuata walokuja kabla yenu, mutafuata mienendo walokuja kabla yenu. Mtume akasema shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, ina maana mutawafuata step by step, step by step, mutafuata mienendo waliokuja. Mtume akatilia mkazo. Mtume akasema hata walau dakhalu juhra dhab, hata wakiingia katika shimo la kenge mutawafuata humo ndani. Qulna ya Rasul Allah alyahudu wan nasara, Mtume unaowakusudia hawa ambao tutawafuata mienendo yao step by step, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hawa unaowakusudia Mayahudi na Manasara? Mtume akasema faman, ikiwa si Mayahudi na Manasara ni kina nani wengine? Ndio leo vijana wetu tunavonyoa, tunawafuata Mayahudi na Manasara step by step, tunavyovaa Mayahudi na Manasara step by step. Leo tuangalie wasichana wetu wa kike, madada zetu, mama zetu, wasichana wa kike, vile nguo wanavyovaa, vile buibui zao wanavyoshonesha. Leo tuangalie, nenda nyumbani mchunguze msichana wako, buibui lake anavyovaa, nguo yake akitoka anavyovaa. Leo buibui zitashoneshwa, yeye mwenyewe ataenda kwa fundi, atamwambia amshoneshe vile umbile lake ilivyo. Na wewe baba uko pale nyumbani, msichana wako ametoka, uko radhi kabisa. Mtume asema mtutawafuata Mayahudi na Manasara step by step. Ni wasichana wetu wanavyovaa buibui zao, nguo zao. Allah asema ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ewe Mtume, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako, Wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote waumini wavae nguo ambazo zitawastiri, kwa sababu wakivaa nguo ambazo zitawastiri, wakitoka njiani hawatoudhiwa. Hakuna ile itakuwa ile kuitwa na wanaume, itakuwa hakuna. Muislamu wa kike akijistiri hatochezewa na wanaume, wanaume wenyewe wataogopa kumfuata. Lakini ukijishusha hadhi Muislamu wa kike, ndio pale wanaume wanakushambulia, unajulikana wewe huna heshima, kwa hivyo wakushambuliwa ni huyu. Lakini ukajiweka Muislamu wa kike mabanati na heshima zako, wale wanaume ambao wanajiona wao ni mapapa wanaogopa, wanatulia, wanasema hapa kwa hapa sipo. Ndio maana Allah asema dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, wapate kujulikana ili wasiudhiwe, wasianze kuitwaitwa, wasianze kuchezewa. Lakini leo tuangalie maisha ya madada zetu, ya vijana wetu tunavyoishi. Mtume asema, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu, wewe Muislamu ukajifananisha na mtu fulani, basi fahuwa minhum, yeye atakuwa ni miongoni mwao. Atakayejifananisha na mtu fulani ni kafiri. Utakayejifananisha na mtume, mtume asema utakuwa miongoni mwa wale ambao umejifananisha na wao. Sasa tujiulize sisi tumejifananisha na nani? Tujiulize sisi kiigizo chema kwetu sisi ni mtu gani? Kila mmoja wetu yuwajijua, mimi kiigizo chema kwangu mimi ni nani? Leo kuna masiku ambayo tunaishi, haya masiku tunayajua majina sisi. Baada ya siku mbili, siku tatu, kuna siku inakuja tunaijua jina lake. Ikimalizika siku hiyo, baada ya siku kadhaa, siku nne, ama siku tano, kuna siku fulani tena nyingine, tunaijua majina yetu, tunaijua haya majina. Haya majina ni Eid ya wasiokuwa Waislamu. Wao katika i'tiqad zao wanajua hizi ni Eid zetu na si Eid za Waislamu abadan. Eid za Waislamu tuliowekewa ni Eid mbili katika mwaka, ni Eidul Fitr al-Mubarak na Eidul Adha. Hizi ndio Eid za Waislamu. Eid zote ambazo zimewekwa si Eid za Waislamu. Ukiniambia happy birthday ni Eid za Waislamu, nitakwambia la. Ukiniambia Merry Christmas ni Eid ya Waislamu, nitakwambia la. Ukiniambia Happy New Year ni Eid ya Waislamu, nitakwambia la. Ukiniambia Valentine Days ni Eid za Waislamu, nitakwambia la. Ukiniambia Eidul Hub ni Eid ya Waislamu, nitakwambia la. Eid ya Waislamu ni Eid mbili peke yake. Eid zote tunazosherekea si Eid ya Waislamu, ni Eid ambazo tumeiga. Tumeiga kwa kina nani? Mayahudi na Manasara. Leo ya kusikitisha, utaona jibaba lizima miaka 50, miaka 60 asherekea birthday yako. Baba miaka 50, miaka 60 asherekea birthday, akwambia leo ni birthday yangu. Akatengezewa keki pale, akaekewa na mshumaa, akaambiwa haya, zima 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 mshumaa, baba jizima. Sasa haya ni mambo ya kusikitisha, na yako katika majumba yetu, si mimi si wewe, yako katika manyumba yetu, tusikatae, lakini tutie katika akili ya kuwa hizi Eid si Eid za Waislamu, ni Eid ambazo sisi twaiga.
Ndio Mtume ashasema latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibr dhiraa bidhiraa hatta walau dakhalu juhra dab latabi'tumuh. Ndio ni hawa Mayahudi na Manasara. Sisi tunaiga Valentine Days, April Fool, zote hizi Eid. Hizi si Eid za Waislamu. Leo sisi tunaiga. Ndio maana katika aya Allah asema walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwa alhuda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Mtume ambiwa hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka ufuate mila yao. Hawatokuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka uwafuate. Lakini Mtume akaambiwa hakika uongofu ni uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na we Mtume ukiwafuata baada ya wahi imekuteremkia ukawafuata Mayahudi na Manasara, basi hutopata ulinzi kwa Allah na wala hutopata nusra kwa Allah. Mtume atahadharishwa. Jamhurul Mufassirin kuitafsiri hii aya wasema hii aya imemteremkia Mtume, yani imespecialize kwa Mtume, lakini hapa alkhitab lil'amma, wa in kana alkhitab khasan bin nabiy sallallahu alayhi wasallam walakin muwajjah lilummati amma. Jamhurul Mufassirin wasema hata kama hii khitab iambiwa Mtume, lakini ni kama tuambiwa Waislamu wote, kwa sababu katika ilmu ya usulul fiqhi, walioisoma usulul fiqhi, kuna qaida yasema anna al-ibrata bi'umumi al-lafdhi la bikhususi as-sabab, anna al-ibra bi'umumi al-lafdhi la bikhususi as-sabab. Kuna qaida yasema hivyo. Kwa hivyo hata kama ameambiwa Mtume khasa, walakin muwajjah lilummati amma. Kwa hivyo kuna masiku yanakuja, na haya masiku tumetahadharishwa tusiyasherekee haya masiku. Allah asema katika Qur'an kuwasifu waja wema, asema walladhina la yashhaduna az-zur. Ish maana az-zur? Mabingwa wa tafsir mmoja wao akiwa Ibn Kathir, Al-Allama Ibn Kathir asema walladhina la yashhaduna az-zur, kuitafsiri hii aya asema walladhina la yashhaduna a'yad al-mushrikin. Allah kuwasifu waja wema katika mwisho mwisho wa Suratul Furqan akisema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Aya zikaendelea, aya ikaja ikasema walladhina la yashhaduna az-zur. Al-Allama Ibn Kathir asema walladhina la yashhaduna a'yad al-mushrikin, na wale ambao hawashuhudii idi za wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo tukitaka kuingia katika waja wema, haya masiku si masiku yetu. Tujitahadharishe kwa kila mbinu, famili yetu, tusishirikiane na wasiokuwa Waislamu katika hizi idi zao. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.